Lakini wewe kwa imani kwamba hakika mimi nataka nisome, pamoja kwamba ndugu zangu hawakusoma, mimi nataka nikasome na mpaka niende vyuo vikuu, mpaka niende kabisa hata JKT na mimi nikapiga haleluya, na ukaenda mpaka JKT wakapata kwa nani kabisa kwa mguu pande wa ukweli, sio kama mguu pande wa shuleni. Hapana, ule ni mpaka una nani kabisa, yaani mpaka unaweza kabisa wakalenga risasi kwenye miguu inayokwenda kwa yaani humu nipite, ukachelewa nikakupitia. Unaenda kwenye range, unalenga kwa risasi na nipita kwenye kale kagumu, na ukalenga ikapita. Wasema kweli niko kwenye mafunzo ya kweli. Kwa imani lazima idhihirishe matokeo. Ukiona imani yako haijakupa matokeo, fahamu ya kwamba hujaweza kutaka ili uyaone matokeo. Ndio maana nikasema unataka mtoto, hebu tamka, nataka mtoto wa kike, nataka mtoto wa kiume. Anza kununua nguo za kike, anza kuzifua, andika kwenye kamba, usubiri matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mimba huwa ni miezi 9. Wamama wanaweka imani mpaka wanavumilia. Hakuna, ingawa sasa hivi kuna roho ya uasi iliyoingia hasa kama mijini. Mijini kuna roho zilizofika kwamba ule uchungu hawautaki. Akiona tu muda unakaribia, anaenda wanamfanyia operation, wanatoa mtoto, kwamba afadhali niuguze donda kuliko kusikia ile machungu ya kuzaa. Ndio sasa hivi aliyoko mjini, lakini anavumilia uchungu ili aone nini? Matokeo. Hizo ndizo ambazo tunaamini kama ni imani za wamama ambao wanavumilia mpaka mwisho. Lakini hapa nimeandika kwamba imani unaweza kukutoa kwenye watu au kwenye ukoo usiokuwa na kazi ukapata kazi, ama kwenye ukoo ambao ulikuwa wa ukoma wewe ukatakaswa. Haleluya! Lazima kabisa kabisa uonyeshe matokeo ya kiimani, hata kama utakuwa ni kijana. Wana wa Mungu, wewe ni kijana hapo ulipo, wala hujui hata bei ya chumvi inauzwa shilingi ngapi, hujui vitunguu vinauzwa shilingi ngapi. Ni kijana wale wala huelewi kwamba nyanya zinauzwa shilingi ngapi. Jamani, haleluya! Lakini kijana ambaye tena anaweza kaanza michakato ya kuoa, anza kuuliza bei za nyanya ili uone matokeo, ili ukifika usije ukabaki ni mshamba mshamba wa kusema hivi na nyanya na kitunguu na nini. Hayo ni majukumu ya kwanza kabisa kabisa. Jamani, si sawa vijana tupo?
Tupo.
Haleluya. Vijana si tupo?
Tupo.
Mnajua bei ya nyanya shilingi ngapi sasa hivi fungu? Ya 500 zinakuwa nyanya ngapi? Kama anasema amepatia. Kijana, hamniangalii, nataka kuangalia vijana. Huyo kijana nataka kuanza michakato. Shilingi ngapi vitunguu?
Vitunguu vinaanzia 200 mpaka 300, 400, 500.
Vitunguu gani? Vitunguu vingapi?
Vitunguu maji vinakuwa vya 200 vinakuwa kama sita, sita.
Ngapi?
Afu vinaenda vinapungua kutokana na bei, vinakuwa vikubwa.
Huyu atakuwa ana chungu. Ameshaanza michakato. Yuko vizuri. Haleluya. Yuko vizuri. Kwa nini wana wa Mungu shida? Kwa kuwa vijana wanakuwa hawajaanza michakato.
Kama harufu ndio maana wanatelekeza. Wanatelekeza. Binti hajui kufua nguo za baba yake. Sasa anajua kufua nguo ya mume wake. Matokeo yake anaweka kwenye maji alafu anatoa. Mwambia wewe vipi ulikuwa unafundishwa kufua? Hujui. Maana haanzi michakato. Anaanza kupangia jinsi usinunue, sijui kulifua. Kumbe naye mpenda naye anapenda jinsi. Anza michakato, binti, anza michakato. Hujui kusonga ugali wa muhogo, anza kununua muhogo, jifunze kusonga. Yamkini ukaolewa mipakani ambapo hawajui mahindi kupika. Matokeo unafika pale hujui michakato, unaanza kusema anza michakato za imani, tayari anza michakato ya matokeo. Ni wangapi mabinti wanajua kusonga ugali wa muhogo? Mimi huwaga nafanya research, usishangae ni mara ngapi nanunua muhogo. Naleta masufuria hapa. Hapo ni si mnanielewa? Kwa mnyoshe mkono mwenye ukweli, usishangae ghafla tusijapanga. Mwasibu kanunue unga, leta hapo wa muhogo. Wewe kaa kwenye dagaa, wewe kaa kwenye mgebuka, wewe kaa, naomba kila mtu akaange. Alafu usonge ugali wa muhogo. Unajua ugali wa muhogo unasongewa wapi? Chini. Wengine wanasema jikoni, wengine wanasema chini. Kwa hiyo hiyo ni michakato, wana wa Mungu, yenye kutengeneza mfumo wa kiimani, kwa sababu namna unavyoendelea kufika kwenye level fulani, lazima uanze michakato ile. Ni imani. Usije ukafika umri wangu huu ukaanza kutafuta madawa ya kuficha mvi.